Unaitwa nani? Unaitwa nani wewe? Pole. Pole. Unaishi wapi? Unaishi Boko. Una watoto wangapi?
Mmoja.
Mmoja. Naona mkiwa mnaachana na mume wako. Mume wako yuko wapi?
Koboko.
Yuko Boko. Naona mkiwa mnaachana. Unalijua hilo?
Ndio, na ameniambia leo tunagawana vyombo.
Leo mnaenda kugawana vyombo. Yesu akusaidie. Kuna mwanamke amemchukua mume wako. Na huyu mwanamke ni mshirikina. Unalijua hilo? Unisikilize vizuri. Kuna mwanamke ambaye mume wako alienda kwake. Yule mwanamke amemlisha dawa kwenye chakula. Hapo ulipo ukimwambia chochote mume wako hataki kusikia. Usilie, Yesu atakusaidia. Hakuna kugawana vyombo. Mwambie jirani yako hakuna kugawana vyombo. Watabanana pale pale.
Amina.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Wajua wamama ni jeshi kubwa.
Amina.
Lakini Bwana we, wakiamua kuharibu wanaharibu.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Wakiamua kuharibu wanafanya nini?
Wanaharibu.
Yaani amemchanganya mume wa huyu dada kiasi cha kwamba hataki kusikia la mtu. Toka kuishi kwako hujawahi kujua kama ana mwanamke mwingine?
Mimi ndo nilianza naye maisha.
Wewe ndo ulianza naye, lakini kuna aliyeingia baada yako. Haujawahi kusikia hicho kitu?
Mimi nilikuwa nasikia tu.
Unasikia kwa nani?
Nilimpigia mjomba wangu nikamweleza, akaanza kunielekeza.
Mjomba wako. Mjomba wako anaishi wapi?
Yuko Dodoma.
Dodoma. Na kurudishia mume wako leo.
Amina.
Leo atarudi bila kujielewa.
Amen.
Uko tayari arudi bila kujielewa?
Tuko tayari Baba.
Nyanyuka tuchafue zile dawa alizomezeshwa akazitapike huko huko aliko katika jina la Yesu.
Amina.
Na tunataka akumbuke nyumbani.
Amen.
Na muombe mke wake msamaha.
Amina.
Ile kauli ya kugawana vyombo ipate kumalizika, igeuke, aanze kumuita sweetheart.
ndio Amina.
My carpet lotion.
Amen.
Asali wa moyo wangu.
Amina.
Aanze kumisi kule aliko.
Amen.
Bwana Yesu.
Yesu.
Mama huyu ana ubavu wake, na ulishampa, lakini wapo vibaka wameingilia kati kumnyang'anya ubavu wake. Kuanzia sasa, nguvu yako, uweza wako, mamlaka yako ikapate kutawala. Zile dawa alizonyweshwa yule mume wake, kuanzia sasa tunazizofisha, hazina uwezo, hazina mamlaka, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, tunamrudisha arudi kwa mkewe. Tunakataa roho ya mafarakano, tunakataa roho ya machafuko, roho ya kuachana, haina nafasi. Kwa maana Bwana, neno lako linasema unachukia kuachana. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nafsi ya mume wake iliyotekwa tunaikomboa, tunaifungua, iachiliwe sasa popote pale ilipofunikiwa, iwe ni kwenye chungu, chungu kipasuke, iwe ni kwenye kibuyu, kibuyu kipasuke, picha yake iliyowekwa kwenye chupa tunapasua hiyo chupa kwa jina la Yesu, atoke awe huru.